Sauti ya mvua tele. Biblia inaniambia alivyomaliza kumwambia akapanda mpaka katika mlima Karmeli. Alikuwa anafanya nini? Anaomba mvua inyeshe. Bwana asifiwe. Huku katoka kumwambia Ahabu, mimi nasikia sauti ya mvua tele, lakini Ahabu haisikii. Jua kali, hamna hata dalili ya wingu. Elia anasema pana sauti ya mvua tele. Bwana asifiwe sana. Sasa ukitaka ushahidi mwingine, endelea alivyokuwa anaomba. Alivyoomba mara ya kwanza, anaambia mtumishi wake, mkachungulie kuna wingu. Akasema hamna kitu, yani sioni wingu lolote. Maana yake sasa ilikuwa sio sauti ya mvua tele hii inayoonekana, alikuwa anasikia katika roho. Si umeelewa hapo eh? Kwa alipoisikia yeye akamshirikisha ambaye hasikii. Akaenda sasa kuanza kuomba ili ile mvua anayoisikia rohoni ije ionekane katika ulimwengu wa nyama na damu. That is why akamchukua mtumishi wake wakati anaomba, anaona, anaomba kwa sababu anaona mvua tele katika ulimwengu wa roho, na anaomba hii mvua ije mwilini kwa sababu anaiona yeye. Akamchukua mtu ambaye ataangalia huku mwilini, ambia mimi naomba, we chungulia uone, je, mvua inakuja? Akaenda mara ya kwanza akachungulia, akakuta hamna kitu. Biblia inasema aliporudi akamwambia mtumishi wake hakuna kitu. Hakukata tamaa Eliya kwa sababu katika roho anaona pana mvua tele na masikio yake yanasikia misisimo ya mvua tele. Akarudi tena magotini akaomba mara ya pili, kamwambia katazame tena. Alipotazama akarudi akamwambia hamna kitu. Ambia usichoke, ninaendelea kuomba, kila nikiomba naenda katazame hata ifike mara saba. Akatazama na mara ya tatu hakuna kitu. Lakini huyu ni mwombaji ambaye haopaleti mwilini, anajua ulimwengu wa mwili, anajua na ulimwengu wa roho. Anapoomba angalie mazingira, anaangalia ulimwengu wa roho, unamwambia kitu gani? Akichungulia katika roho, anasikia sauti ya mvua tele, anasikia mafuriko, lakini huko mwilini anaona jua kali, anaona jua limesimama. Akimwambia mtumishi wake, angalia huko nje, anaambia Bwana, hakuna kitu, hakuna kitu. Wala huyu mtumishi hajui kutia moyo, anamwambia hamuna kitu. Lakini kwa kuwa ni mtu wa rohoni, yeye haangalii huku nje, anajua kabisa I have to pray. Kama nataka kutransfer hichi kitu, kama nataka kuihamisha hii mvua ya rohoni isikike huku mwilini, ni lazima niombe. Na akazidi sana kuomba, akarudia na kuomba, akarudia na kuomba. Kanisa leo tunajikuta hatuna maombi yale niliyokufundisha Ijumaa, maombi ambayo hayana kikomo, maombi ya kurudia, endelea na kuendelea. Biblia inaniambia Eliya akaomba, akaomba tena, akaomba tena. Kwa nini? Anasikia mvua.
Amen.
Hata kama watu wa nje hawasikii, yeye anaisikia. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Jamani, haleluya! Watu wa rohoni wanaangalia ulimwengu wao wa roho unasema nini juu ya jambo wanaloliombea. Habakuki alipochoka katika Habakuki sura ya 3, Bwana akamwambia haya mambo wewe andike tu, wala usiangalie hayajatokea, usije ukaona yamekawia, lazima yatatokea. You have to pray. Simama kwenye zamu yako na uendelee kuomba. Yako majira ambayo imeandikwa lazima haya unayoombea yatatokea. Wabeba maono wa ufalme hawakati tamaa wala hawachoki mpaka wanachoomba kinakuja na wanakiona. Haleluya. Rikabosherebosayamai. Hii ndio sababu tunapoomba tunapewa uwezo wa kuoperate mwilini na rohoni. Kiomba mwilini tu utakata tamaa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ulimwengu wa roho ni wa ajabu sana. Ni halisi huu kuliko tunavyofikiri. Yaani Mungu akishakuonyesha kitu chako kipo rohoni, sio kesi yake tena, hiyo ni ya kwako. Ng'ang'ana nacho mpaka kitokee. Haleluya.
Eliya aliposikia sauti rohoni, sema siachi mpaka mvua inye. Bwana asifiwe. Akaomba kwa bidii. Yakobo anatufafanulia, hakuomba kimasiara, aliomba kwa bidii. Mvua isinyeshe miaka 3.5. Tena akaomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Bwana asifiwe sana. Kwa muombaji ambaye atataka matokeo ndani ya kanisa ni lazima aombe bila kukata. Ni ile nasema imewapasa kwenye Luka 18, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Swala la maombi sio swala la siku mbili, wala sikufundishi kwamba uombe tu leo. Ninakufundisha iwe sehemu ya maisha yako, kwa sababu utakavyoendelea kuomba na kuomba na kuomba ndivyo utakavyoendelea kumwona Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amesemaje? Hamuna kitu kwa sababu hamjaomba. Ombeni nanyi mtapewa. Akawafundisha mfano mmoja akasema, kulikuwa na kadhi mmoja dhalimu asiyemcha Mungu, lakini kwa sababu mwanamke alienda kutaka haki, alibisha hodi kila saa, kila saa. Nitakupa kesho, anakuta kashabisha hodi. Usiku anakuta mwanamke anabisha hodi. Asema huyu msumbufu sana huyu, ngoja nimpe anachohitaji. Akaongeza akasema, je, si zaidi kwa Mungu ambaye ni mtakatifu kuwapa Roho Mtakatifu wale wamwombao? Bwana asifiwe. Kila wakati mbingu ziangalie zione, kuna watu Shekina wanautafuta uso wa Bwana. Kuna watu Shekina hawanyamazi usiku na mchana. Akisikia maombi ya watatu, akipiga akigeuka hivi akirudi, akikuta watatu hapo kanisani, anakuta kuna wengine watano wanaendelea kuomba. Wakiondoka, Mungu akiangalia, anakuta kuna mmoja naye anaendelea na maombi. Hawezi kunyamaza kwa kanisa lilofika hapo likaendelea kumtafuta yeye, hata nyamaza.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe. Ila tu yale maombi ya kukatakata ndio tatizo kwenye kanisa. Unaomba wiki moja unasema mbona sioni kitu, ushaacha maombi. Kumbe ulibakisha kidogo tu upate majibu yako. Haleluya. Naamani mkoma alipoenda kwa nabii, nabii akamwambia nenda kajichovye katika Yordani mara 7. Na ule wake angejichovya mara 6 asingepona. Bwana asifiwe sana. Omba, kama umeomba mara 3 endelea mpaka 7 yako ifike. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maombi ni kitu cha msingi sana na cha muhimu kwenye kanisa, kwa sababu tunaoperate ulimwengu mbili tofauti. Tunaoperate rohoni, tunaoperate mwilini. Na Mungu yeye ni roho, usije ukasahau hilo. Ukiomba unamuomba katika roho yako, na akikujibu yeye kwa sababu ni roho, anakujibu katika roho. Sasa kubadilisha kitu kilichopo katika roho kije mwilini kinakuhitaji wewe ung'ang'ane na maombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hiyo ni sababu pia ambayo ni lazima tuombe kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu nyingine labda inaweza ikawa ya mwisho. Bwana asifiwe sana. Mambo yote yenye asili ya kiungu hutimizwa kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yote yenye asili ya kimungu ndani yake hutimizwa kwa maombi.